Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media? Ni kwamba habari njema kutoka kwa Harmonize, kitu kizuri ambacho ameweza kushare na mashabiki zake ni ngoma yake ya Single Again kuweka rekodi kubwa katika mtandao wa Boomplay. Sasa katika mtandao wa Boomplay, Harmonize ameweza kushare mafanikio ya nyimbo yake mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba katika mtandao wa Boomplay Harmonize hashikiki, au si bwana? Yani hashikiki kwa sababu inasemekana kwamba Harmonize katika mtandao wa Boomplay ameweza kuwapita hadi wasanii wengine, watu wasanii wakubwa kabisa Tanzania. Sasa yeye mwenyewe ameweza kushare katika Insta story yake akiandika "The first East Africa English song with 30 million on Boomplay 2023." Sasa kwa wale ambao wenzangu na mimi Kiingereza ni kigumu, anamaanisha vipi? Kwamba nyimbo ya kwanza ya Kiingereza Afrika Mashariki imefikisha milioni 30 ndani ya mtandao wa Boomplay. Yaani maana yake unajua Tanzania tunazungumza Kiswahili, Kenya Kiswahili, Uganda, lakini pia tunaona katika nchi zote hizo tunaona Kiingereza kidogo na tunaona nchi nyingine zinatumia lugha ya Kiingereza, lakini sasa katika hizo nchi zinazozungumza Kiingereza kwa sana tofauti na Tanzania tunaona hazijafikia kiwango alichofikia Harmonize, na yeye mwenyewe amesema kwamba Afrika Mashariki nyimbo ya kwanza ya Kiingereza kufikisha milioni 30. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni rekodi, kwa sababu rekodi ni mtu kuvunja rekodi kuliko watu wengine wote. Maanake yeye ndo amefikisha, ndo wa kwanza. Kwa hiyo ameshafikisha, ameshaweka rekodi yake. Kwa hiyo hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuja kuweka rekodi yake. Maanake itaandikwa kwenye vitabu na kumbukumbu kwamba msanii wa kwanza mwenye nyimbo ya Kiingereza iliyofikisha views milioni 30. Nadhani hizi ni stream, sio viewers of course. Ni stream katika Boomplay, maana yake watu wana stream kwa sababu huko hamna video. Kwa hiyo kufikisha stream milioni 30 ni kitu ambacho Harmonize ameweza kukiandika kwamba yeye ndio mtu wa kwanza, au sio? Nyimbo nyingine zote ni za Kiswahili ambazo zinafanya vizuri. Lakini sasa tunaona kwa upande wake yeye ngoma hii ameimba Kiingereza mwanzo mwisho, hajaongea neno la Kiswahili hata moja. Kama unafuatilia vizuri kai play Single Again kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Uje hapa ucomment kama umesikia neno lolote la Kiswahili, maanake anajivunia na tunaona imeweza kumpeleka sehemu tofauti tofauti duniani, kwa sababu ni ngoma ambayo imeweza kusikilizwa na watu wote duniani, kwa sababu lugha ya Kiingereza ni lugha ambayo ni kiunganishi katika nchi mbalimbali. Kwa mfano yeye Harmonize ametoka hapa ameenda kule nchini Marekani, hawezi kuongea Kiswahili kwa sababu watu wa kule wanazungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo akafika kule akaperform ngoma ya Single Again. Ni kitu ambacho kimeweza kumpa madili kibao, lakini pia watu wengi wameonekana kufurahishwa na uzuri wa nyimbo yake, kwa sababu ameongea fact sana katika ile ngoma. Na nikisema fact nazungumzia kwamba ameimba uhalisia ambao wasanii wengine hawana kabisa. Kwa hiyo ni wasanii wachache ambao wanaimba fact. Kutokana na mapenzi imekuwa ni changamoto sasa hivi duniani, watu wameonekana kutengana, watu wameonekana kuchitiana. Kwa hiyo ni bora mtu uwe single, uendelee na maisha yako, au sio? Lakini pia katika ngoma ile ni baada tu ya kuachana na Kajala, na akaweza kutoa ngoma ile. Kwa kweli ilianza kama utani, lakini kwa kweli imeweza kutembea na imeweza kufika mbali sana. Kwa hiyo watu wengi labda walidhani ngoma ile ingeweza tu kuishia toka Tanzania na wala isiweze kufika mbali, lakini tunaona yeye mwenyewe Harmonize ngoma ile pale imeweza kuitendea haki na ngoma ile imeweza kumpa heshima kubwa sana ndani ya Afrika, ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na kwa hiyo maanake ni kwamba ameweza kujipongeza, au sio? Na kiukweli ngoma hii imeweza kumpa deals kibao sana. Yaani mkwanja ambao ameingiza katika hizi stream milioni 30 hapa ni pesa za kutosha kabisa. Yaani usifanye masiara kabisa hapo, Harmonize amechota pesa nyingi sana.
Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.